Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anam Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zanguni, awali ya yote kwanza usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika miongoni mwa khutba zetu ambazo tuliwahi kuzungumza na ikawa hatujafika mwisho wake, ni yale maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yanayosema haqqul muslimi ala almuslimi sittu. Maneno haya tuliwahi kuzungumza katika masiku ya nyuma, ikawa tumeizungumzia haki moja tu. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaendelea kuziangalia hizo haki za Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Siku ile tulianza na ile haki moja ambayo Muislamu anatakikana amfanyie Muislamu mwenziwe. Tulisema idha laqitahu fasallim alayhi, Muislamu na Muislamu mwenziwe wakikutana wanatakikana wasalimiane kwa maamkizi ya Kiislamu yanayosema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii tuliizungumza ndiyo haki ya kwanza. Tutaingia katika haki ya pili katika siku ya leo. Haki ya pili inasema wa idha daaka faajibhu, Muislamu mwenzio akikuita basi muitikie katika wito wake. Idha daaka faajibhu, ikiwa Muislamu mwenzio amekuita itikia wito. Hii katika haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Ikiwa unajua Muislamu mwenzangu huyu ananita, tena unajua ananita katika jambo la kheri, basi faajibhu, muitikie Muislamu mwenzio huyo. Hiyo ni haki ya pili. Leo hatutochambua sana Kutokana na ufinyu wa muda ambao tuliokuwa nao. Haki ya tatu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wa idha stansahaka fansah lah. Muislamu mwenzio, wa idha stansahaka fansah lah, akiwa amekujia Muislamu mwenzio anakutaka nasha, umpe nasha, basi fansah lah, mnasih. Kaja Muislamu mwenzio anakutaka ushauri, amepatwa mathalan tatizo fulani, basi mpe ushauri, mnasih. Hii ni katika haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika haki nyingine akasema, wa idha atasa fahamida Allahu fashammittuhu. Muislamu mwenzio akiwa amekwenda chafya, naye akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kwenda kwake chafya, yeye mwenyewe akasema alhamdulillah, basi na wewe inatakikana fashammithu, kinachotakikana nawe kwako umwambie yale maneno yarhamukallah. Hii ni katika sunna, hii ni katika haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Lakini wangapi mtu anakwenda chafya alafu yeye mwenyewe akasema alhamdulillah. Lakini vile vile wangapi mtu anakwenda chafya alafu aliyokuwa pembeni yake amemsikia amesema alhamdulillah, lakini ikakaa kimya tu. Si hasara akamwambia, ukipiga chafya bwana weka mikono, sunna, weka mkono, weka mkono. Au ndio ilipatikana ule mwongozo wa kipindi cha corona, chafya upige hivi, basi anawezekana akawa anaanza kukufundisha mafundisho hayo. Lakini yeye jambo la kumwambia Muislamu mwenziwe kipindi amekwenda chafya na Muislamu mwenziwe amesema alhamdulillah, ile kumwambia yarhamukallah, ili jambo limekuwa limekosekana kwa Waislamu wengi. Lakini Bwana Mtume anaendelea kutuambia jambo la tano, wa idha maridha fa'udhu. Muislamu mwenzio akiwa anaumwa, basi nenda kamtembelee. Muislamu mwenzio akiwa anaumwa, nenda kamtembelee. Ili jambo limekosekana sana. Ukiona mtu anaenda kumtembelea mgonjwa, basi huyo ni mgonjwa wake wa karibu haswa. Ukimwona mtu anakwenda kumtembelea mgonjwa, basi huyo ni mgonjwa wake wa karibu. Lakini wengi inawezekana ukapewa salamu, yule bwana fulani unamjua, tunaswali naye pale msikitini, yeye namjua, anaumwa, anaumwa, anaumwa nini? Da, si hasara, atajitahidi sasa Mungu amponyeshe, kishamaliza. Lakini haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe, pindipo Muislamu mwenzio anaumwa, ni haki wewe Muislamu ukamwangalie Muislamu mwenzio. Si hasara hivi sasa ndio tunagombana kabisa. Ukisikia Muislamu mwenzio anaumwa, anasema alhamdulillah, Mungu amzidishie zaidi ya hapo. Ni Muislamu mwenzio ambaye umeambiwa akiumwa kamtembelee, lakini wewe kwako ni bushra. Bushra ya nini? Anaumwa yule, anajiona sana yule, anaringa sana.
Huo si Uislamu. Lakini haki ya mwisho ambayo anaizungumzia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa idha mata fatba'ahu, akiwa tayari Muislamu mwenzio amekufa, inatakikana wewe uende ukamzike. Ni haki yako, inatakikana ndani ya dini ya Kiislamu ukamzike Muislamu mwenzio. Hapa inafikia kipindi kwa vile umegombana tu na Muislamu mwenzio, basi hata umesikia amekufa, ile kwenda kuzika unaona tabu. Tunakwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Angalia hizi haki sita, haki ambazo zote zinaonyesha kuwa tuwe wamoja. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu pale ambapo aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah, shikamaneni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Allah anatutaka Waislamu kutuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Allah wote kwa pamoja, wala msitofautiane. Lakini vipi sisi Waislamu wa leo tumeshikamana katika hiyo dini ya Allah? Ukiangalia kila mmoja ana lake linalomshughulisha, kila mmoja yeye ndiyo yeye. Hakuna ile wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tumeziangalia haki sita za Muislamu kwa Muislamu mwenziwe, zote zinatutaka katika kitu ambacho kinachoitwa umoja. Labda utakuwa huelewi hizi haki. Hebu rudi katika mnasaba mzima wa zile nguzo za Kiislamu. Nguzo za Kiislamu ni tano, lakini hebu angalia nguzo moja na nyingine katika nguzo za Uislamu. Ya kwanza Allah ametuambia shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya kwanza ni shahada, shahada ambayo inakujenga wewe kumwamini Allah. Iangalie ilipokaa shahada. Leo mtu ukisikia huyu amesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu wa anna Muhammadan rasulullah, akisema neno hili basi tayari wewe ni haramu kwake yeye kumfanyia kitu chochote kibaya, hata kama Kulikuwa na vita kati ya Muislamu na kafiri, ukamkuta kafiri anatamka neno hili, basi wewe haitakikani umfanyie dhara lolote katika muda kama huo. Tayari kumbe ile shahada maana yake inajulisha umoja. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, alipoweka ule ukhuwa, udugu wa Kiislamu, ndipo yalitelemka maneno haya, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Haya tunaambiwa, wafasiri wanatuambia ilitelemka kwa sababu ya wale Aus na Khazraj. Aus na Khazraj walikuwa wana mapigano makubwa, walikuwa wana magomvi makubwa. Bwana Mtume Muhammadin anawaunganisha Aus na Khazraj. Kitu gani kilichowaunganisha? Kimewaunganisha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hichi kimewaunganisha. Hii ni nguzo ya kwanza ya Uislamu. Angalia nguzo ya pili, iqamu sala. Hii tayari tunaambiwa iqamu sala, kusimamisha swala, kudumisha swala. Angalia sasa, mojawapo inachotakikana, kuna kitu kinaitwa salatul jamaa, ni afdal min salati alfadh. Swala ya jamaa ni bora, ina daraja kubwa kuliko swala ya mtu mmoja. Kwa nini Bwana Mtume akazungumza swala ya jamaa? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Bwana Mtume anauzungumzia umoja. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka Waislamu tuwe wamoja. Nguzo ya pili hiyo. Angalia nguzo ya tatu, itau zaka. Maana yake kutoa zaka. Zaka itoke kwa matajiri kuja kwa maskini. Nini makusudio? Wa'tasimu bihablillahi jamia, umoja. Lakini kuna kitu, saumu Ramadhan. Saumu Ramadhan ndani yake kuna kitu umoja. Imewekwa Ramadhani moja ya makusudio yake moja, yapo mengi maqasid, makusudio yako mengi, lakini mojawapo kuwekwa Ramadhani. Kuna baadhi ya viumbe huenda kitu njaa wao wasingejua. Kuna baadhi ya watoto wanazaliwa katika utajiri, anajua kula masaa 24, hajui kukosa. Huyu hawezi akajua kitu njaa. Kweli tabu inapatikana tumboni, basi inakuwa wepesi hata kumpa mtu. Somo Ramadhani. Lakini angalia jambo la mwisho, hijjul bait, kukusudia nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la hija, nchi mbalimbali zinakutana pale, nchi mbalimbali pale zinavaa nguo ya aina moja. Hakuna tajiri, hakuna maskini, wanasimama sehemu moja. Kitu gani? Wa'tasimu bihablillahi jami'an Wala tafarraqu. Umoja ambao unaotakikana ndio ule ule umoja ambao tayari biidhnillah subhanahu wa ta'ala Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akatuwekea zile haki sita kwa Muislamu kumfanyia Muislamu mwenziwe. Lengo nini? Lengo ni umoja. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe nasi katika huo umoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha an yastaghfira li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah kwa mara ya pili tena nikwambieni usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Kwa mara ya pili nikuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nilivyozungumza katika khutba yangu ya kwanza katika suala zima la haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Allah anatutaka tuwe wamoja. Allah anatutaka kila wakati mimi na wewe tuwe ni watu wenye kufanya ibada, tuwe watu karibu yake sana yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika moja ya kuwa karibu na Allah, ile wewe kuwa karibu na Muislamu mwenzio, kuwa karibu kama vile alivyotaka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, basi huko ndiko kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia jinsi tunavyotakikana mimi na wewe tuwe Waislamu kuwa pamoja. Angalia haki zile tulowekewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini haki hizi mimi na wewe tuko tayari aje tu mtu azivunje hizi haki, na wewe uone bora kuvunjwa hizo haki na usione hata thamani ya hizo haki. Napenda sana kurudia maneno haya, na hususan katika hichi kipindi tulichokuwa nacho. Uko tayari wewe ugombane na Muislamu mwenzio kwa ajili ya chama? Ni kitu kibaya sana. Uko tayari wewe usimzike Muislamu mwenzio eti kwa ajili ya chama? Ni kitu kibaya nakwambia Muislamu. Uko tayari usimtembelee Muislamu mwenzio kwa ajili ya chama? Ni kitu kibaya sana. Uko tayari Muislamu mwenzio anakuja kukutaka nasaha umpe, moyoni kwako akupe nani wewe nasaha? Adu Allah. Unamwambia adu Allah eti kwa ajili ya chama, chama ambacho wanasema hawana dini, alafu na wewe unaingia sehemu ambayo haina dini. Ukisha kuingia sehemu ya haina dini, unaweka pembeni dini yako, Unaweka pembeni mafundisho aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Iko wapi ile wama atakum rasulu fakhudhuhu? Iko wapi Waislamu? Alichokuleteeni Bwana Mtume kichukueni. Tunaambiwa ukhuwatul Islam, udugu wa Uislamu, haki za Uislamu, mojawapo Waislamu kusalimiana. Lakini leo hii inafikia kipindi hatusalimiani kwa ajili ya vyama. Kwa kuwa huyu chama fulani, basi wewe hata ukisalimiwa umeubana mdomo wako. Waislamu tupo kipindi kibaya sana. Nikuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tupendane Waislamu, tuyafuate aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Kipindi kibaya tulichokuwa nacho, na kuhusieni vijana pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuilinde amani. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie nchi yetu iendelee kuwa na amani. Faqad faza almuttaqun inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد شفيع الأمة. اللهم صل على سيدنا محمد شفيع الأمة. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي نورين الزكي، وعلي الرفي الرضي، وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله.